Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Ziz Boss Lady.
Mama Tifa, Mama Nilan.
Hivi nani Zari asivi, hii hashtag inamaanisha nini?
Yaje?
Hii ambayo anaweka hashtag forever, hashtag forever, hashtag forever. Forever what?
Forever rich. Kama Likloze. Na siku zote yupo yani, unajua yeye siku zote yupo na anapambana na
Au katika kila unajua toka anaanza kuweka hii hashtag forever, yani zile jumbe zake zile
Okay.
naona anakuwa zinaandikwa in term kwamba hilo neno ukae nalo milele.
Liishi na uishi nalo.
Yani kama hii hapa hivi anasema labda Isaya 41 sura 13 anasema kalili hilo neno asubuhi ya leo, hashtag milele, ukae nalo.
Okay, nalo. Okay.
Anasema kwamba hani usitumie vibaya muda wako, usitumie vibaya energy zako. Anasema watu wanaweza wakasema kwamba wewe ni mwanamke ambaye una misimamo fulani tu akijingajinga, lakini anasema wewe mwanamke shupavu unatakiwa uwe na boundary pamoja na standards zako. Alafu akasema kaa nalo hilo neno daima.
Daima.
Unaona bwana?
Okay.
Alafu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja tena akaandika tena ujumbe tena hapa mwingine hapa wa marafiki zake, sijui nini, nyie ndo marafiki zangu wa kudumu na nini nini nini. Alafu akaweka hashtag forever.
Kutoka marafiki.
Kwa nadhani hizi jumbe zake zinakuwa na maanisha kwamba ni ujumbe wa kudumu milele.
Utakuwa uishi nao.
Unatakiwa uishi nao.
Utembee nao kichwani.
Kama leo amekaa ameweza tena kuandika huu ujumbe, ameweza kuposti picha akiwa pale kitandani kwake. Kwa hiyo hiki kitanda ndo amebadili.
Na hicho ndo alichobadili kwa sababu alichokuwa nacho mwanzoni sio hicho, sio cha design hiyo, hayo manani ya pembeni hayo kama hayo mavi hizo engo engo za juu hizo hazikuwepo.
Cha mwanzo kilikuwa ni chaje? Zilikuwa zipo.
Kwa hiyo wasema kwamba Watanzania wengi wakawa wamemuiga, wakasema kwamba namna gani hapa inabidi nibadili, akawa amebadili kitanda.
Okay. Sasa ameposti hiyo picha alafu nakuja na kuandika kwamba kaa kwa kutulia na ujue mimi ni Mungu. Anasema hiyo ni Zaburi 46 sura 10. Anasema stop fighting, acha kupigana sana, kutafuta kitu fulani, wacha kujihangaisha, wacha kujitahidi, kaa kwa kupumzika, kwa sababu mimi ni Mungu.
Okay. Sawa sawa. Mimi ni Mungu.
Unachokipigania one day nitakuletea. Acha kujihangaisha.
Sasa hapo maandiko matakatifu hayo. Kwa hiyo inabidi uwe na uelewa mkubwa sana kutafasiri neno la Mungu.
Si ndio? Kwani
Si ndo mimi hujakosea, mimi sinataka kusema mimi hapo nashindwa kusema kwamba nike alimaanisha nisifanye kazi au nisifanyie, japo nimeshindwa kutafasiri
usijihangaishe sana na mambo ya dunia, kwa sababu mimi ni Mungu.
na ya dunia au okay. Sawa.
Hapa ndugu yangu, mambo ya uchungaji. Lakini Zari the Boss Lady anasema wacha kupigana sana, wacha kujitahidi sana, kaa kwa kupumzika, kwa sababu mimi ni Mungu. Tulia na ujue mimi ni Mungu.
Ni Mungu
Hiyo ni Zaburi ya 46:10. Alafu akasema hashtag Jumapili njema, hashtag kanaroro nenomi forever.
milele. Forever. Kwa hiyo manake Z is the boss lady.
Don't let me go.
Ni jambo zuri, anakumbushia siku moja moja. Kwa hiyo akawa niko vizuri sasa hivi. Ni mdada ambaye anakuwa anakumbuka pia kwamba kuna Mungu, tuna hofu pia.
Yani Zari bwana, Zari yani Ijumaa,
Kila kona yupo. Masjidi.
Ijumaa karimu, Jumapili.
Ana balance na mashabiki, manake ukiona hivyo wewe kama msanii au kama yeye alivyo watu mastaa hawa, inabidi unajua kwamba mimi na mashabiki ambao wa imani zote. Kwa hiyo ikifikia Ijumaa anawatakia, anaweza katakia Ijumaa karimu, ikifikia Jumapili akatakia Jumapili njema, twendeni ibadani, vitu kama hivyo, kwa sababu najua mashabiki zangu ni wa madhehebu yote, kwa hiyo na wa dini zote, kwa hiyo inabidi balance.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, kuna watu wanateseka upande wa pili.
Wanani hao sasa?
Sasa kwamba Zarina Hassan Boss Lady aka the real MVP. Kwa sababu kwamba Blessed Sunday Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba ngoja tuwasomee hapa. Yes, Zari the Boss Lady.
Siku moja bwana, ukitaka kusafisha kuhusiana na vitu vyako vya zamani, please, hebu naomba nifikirie na mimi unitumie baadhi ya vitu hivyo, kwa sababu una vitu fulani hivi ambavyo vinavutia kwa kweli.
Okay.
Anasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote, Mungu ni kila kitu. Zari the Boss Lady.
Kwa maanake siku Zari akisema kwamba nataka niuze nigawe, kiko wapi sasa hivi?
Kwa sababu labda amejifikiria kile kitanda kiko wapi.
Unajua mastaa kama hao wanakutana na vitu vingi sana, ana nguo nyingi sana.
Niona Mama Dangote siku moja pia ameombwa kitu na shabiki akamwambia njoo.
Mashabiki yake akamwambia njoo, njoo chukue. Umeona? Kwa hiyo unakuta ana vitu vingi sana kama sasa unapewa kabisa kama unaweza.
Hivi angeenda kweli angepewa?
Na mimi hata naye alienda.
Unasema bwana, mimi tulichat Instagram, comment hii hapa ndio jibu.
Anakuta hata alienda na yeye pia alienda kwa sema mama ni ile nguo nimejia yule ambaye mimi nikwambia hivi na hivi. Sema okay, nakupatia tu kwa sababu unakuwa na vitu vingi sana. Unajua hawa mastaa, ndio maana hata Elizabeth Michael alikuwa anauza viatu vyake. Aisha kuna kipindi cha nyuma ashaye nguo, ashaye kugawa, asili akawa anauza, alikuwa anauza viatu. Viatu ni vingi sana, sema kwa yani paka yani hajawahi kuvivaa vingine, ashaivaa vingine, anakwambia nimevaa mara moja hivi, nimevaa mara mbili, sini ana mzigo mwingi. Kwa hiyo Zari yuko hivyo. Kwa hiyo siku anaambia kama usitafikia hatua unasema unataka kugawa, kusafisha baadhi ya vitu, basi unaniambia njoo, nije nichukue na mimi. Kwa sababu unakuta sehemu anapotupa zale uchafu, ukienda kuokota vitu unakuja unauza mitumba kabisa.
Anapoenda pale kutafuta uchafu.
Anapoenda kurusha rusha mauchafu pale, ukienda kuokota okota unakuta vitu vya thamani sana, vitu vizuri vizuri. Mbona kasa katupa kani? Kiasi kwamba ukichukua chukua, unapata unaokoa kabisa vitu vya maana.
Inakuwa ni mtaji tosha.
Unakuja kufanya biashara. Nakumbuka mimi bado mdogo kaendaga kuokota vitu kwa wazungu, wazungu nini? Kuta vitu vya maana yani unakuta sema si wazungu wanatupa hadi na hivi. Ile kwa bado hatuna akili vya kucheza.
Ulikuwa unakaa karibu na wazungu?
Alikuwa anaishi karibia na wazungu sisi wa
Mwanangu, kumbe unaonekana ulikuwa mbele.
Tanzania tu hapa hapa kuna mazingira tu wazungu wale ambao washashindikana hata kwenda kwao, wanang'ang'ania kwetu.
Ya mwingine akaja akasema kwamba hatuamki leo Zari the Boss Lady. Kwamba hatuamki leo Zari the Boss Lady, hatuendi kazini leo Jumapili bwana, weekend.
Leo amerelax.
Labda tu anajifikiria kwamba nitaenda wapi.
Yupo labda hata mzee wa bata. So leo weekend lazima aweza akaacha akachii tu nyumbani, labda lazima kuna kama ushazoea mapatipati utakuwa unauliza hivi, na maana leo hakuna shughuli ndugu zangu huko nyata? Basi twendeni basi sehemu labda tukatumia moja baridi moja moto. Wanakutana sehemu.
Sasa kwamba nakupenda sana we dada walai. Mwingine sasa kwamba anasema hey sweetheart, can I come to join you in that beautiful bed? Anasema kwamba and have breakfast and champagne in the bed.
Maisha matajiri.
So aga ni in au on that bed? Eti?
Ni on that, ni on bana.
Sio mbona ameandika in the bed.
In the bed. Kizungu tu hicho, lakini yote ni hivyo hivyo tu yani. Atasema hata onto.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.